Hi, are you worried about your relationship between you and your partner? Then have no worries. LevyneTV, we do long distance love test here at LevyneTV. So what you need to do is send the name of your partner, the place where he or she is, and the number, his or her number. We'll call him, record it, and send it right to you. So guys, have no worries. LevyneTV has got you. Reach me in WhatsApp using this number, then let's sanitize your couple. Hello, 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 what's up guys again? Welcome again to LevyneTV. So, tulikuwa tunangoja Faridah aweze kufika lakini ashafika hapa hivi. So, I wanted to know like what's happening, Ramsey aongee na ikiwezekana pia Shedi tuongee na yeye tusikie kwenda vipi. Faridah, mambo vipi?
Poa sana.
Uko aje?
Niko best.
Anything unaweza sema kwa watu? Sasa watu wamekulaumu sana by the way.
It's okay. Nyinyi lau mingi, but the truth will come out. But all I can tell you guys, I don't have anything against Shedi. And mambo ya uchawi, me, I don't know what's up with him. But all in all, it is what it is.
So ulisema umeongea na Shedi?
Yeah, Shedi tuliongea. We decided to settle everything. Yeah, so I thought atakuwa hapa hata.
Alikuwa kwa hapa lakini amesema kwamba kuna kitu ime come up, hakuweza kufika lakini akatuma Ramsey.
Ni sawa tu.
So anything unaweza ambia Shedi maybe akuka na kusikiza, unaweza mwambia nini?
I don't have anything against you. And venye tuliongea, mi nilitoa grudge yote. I'm okay. I hope pia wewe uko okay na mimi. But nimeamua ku let go of everything. And uliniambia nikusamehe, nisha kusamehe. Sawa.
Ramsey, mambo vipi?
Fresh bro.
Faridah kwa hapa. Talk something maybe Shedi amekutuma kwake umwambie before.
Hata nikaa hivi. Niweka hapa simu yangu. Faridah, uko fiti? Hata pia mimi niko fiti na namshukuru Mwenyezi Mungu. Ya, unajua nasema kila kitu lazima tumweke Mwenyezi Mungu mbele. Ndio pia uweze kufika lengo lenye pia unahitaji. Ya, unajua unaelewa mimi Faridah, mimi on my side mimi naweza sema like mimi nimekuwa naweza sema mtu mwenye amekuwa akisupport unaweza sema aje kinini?
Kwa Kiswahili?
Like nimekuwa na kushika na kushikilia nguo sana. Ama acha niweke hivyo yani. Nimekuwa na kushikia nguo sana, unaelewa? Nasema hivi bro wangu inafaa kuwa hivi na hivi na hivi na hivi. So unajua mimi nimekuwa ni expect itokee siku moja hata ukuja hata upige simu angalau ama hata utume message angalau hata ujaribu kuji-explain about the issue yenye ambayo ilitokea. Inasemekana kuwa mtoto mwenye ulitoa mara sijui ni wa J, sijui ulitoa, najua mimi napenda sipendi like nini, unaelewa? Saa unajua mimi nilikuwa nangoja siku kama hiyo itokee, lakini sijaiona siku kama hiyo hata ukitokea siku moja ukisema mara oh, hapana ulinyamaza. So unajua ukinyamaza hivyo pia like inaonyesha kama hapa kuna kitu ambayo inajihide, unaona? Alafu unasema about mambo ya uchawi hujui nini na nini. Okay, unajua unasemanga adui wako mpende, si ndio? Basi kama brother yangu unajua saizi na adui wako, unaona? Lakini after hata hizi vitu zote zimetokea hapa katikati zimefanyika, mbona hata tu message peke yake tu ya kusema pole tu. Alafu unasema like mambo ya uchawi wewe hujui mara nini na nini, like wewe unaona kama hiyo ni ungwana kweli?
Okay, so niambie brother yako pole. Or niambie nani pole? Ama nikwambie wewe pole. What do you mean?
Hebu pigia Shedi kwanza simu.
Like sasa unajua hizi vitu zenye zimetokea hapa zote. Last time wewe ndio ulimuongelesha.
But brother yako hakuniambia pole at that time. So mimi singekuwa soft tena nimwambie pole. I had to be that hardcore.
So wewe like wewe vitu zenye yeye anapitia unaona like zikiwa sawa.
Okay, for me ni turn yake. Mi nilishapitia zangu.
So ni turn yake.
Hello Shedi.
Yes bro.
Mambo vipi?
Poa sana.
Uko aje?
Niko poa.
So niko na Faridah hapa hivi.
Eh?
Niko na Faridah. Faridah, eh?
Ametokea wapi? Ametokea wapi? Niliacha amejificha.
Ah, sasa unajua vile ulisema niongee na yeye.
Aha.
Nimeongea na yeye akakubali.
Okay.
So amekuja hapa hivi bana, aliagree venye ulikuwa umeniambia kwamba kama naweza patana na Ramsey kuna vitu umemtuma nazo.
Sasa mimi nimeongea na yeye akakubali.
Kuna vitu nimetuma, kuna vitu nilituma bro, nikamkabidhi nikamwambia alete, na mimi nikaamua sasa acha niende hasara. Unajua kuna watu wanielewi, nimepoteza mingi mali, hata watu wanafikiria mimi nilikuwa na waste time kule nilikuwa, hakuna kitu cha maana nimefanya nyumbani. Sikupenda kwangu, ningekuwa najua maisha itafikia hapo, singefanya mambo kama yale. Nimeharibu pesa mingi sana na mali zangu, kwa kichwa watu wanafikiria huyu ako na kitu. Unaona? Sasa nimeamua mi kama ni hasara, acha niende hasara juu nimezoea. Mimi nimrudishie makaratasi zake, na kama wataki kunirudishia mali yangu ni sawa, haina shida. Mi sitaki sana na wao kuwauliza. Mali si muhimu kuliko uhai, naweza samehe, wakae nayo, wakijisikia watarudisha.
So unajua Ramsey aliniambia kwamba alikuwa ameniletea hizo vitu mimi nimkabidhi Faridah, lakini nikaona it's better tuifanye tukiwa wote hapa, akikabidhiwa and everything because unajua fans pia wangetaka waone, unaona?
Ni vizuri watu waone, wasinione mi mbaya ama mwingine mbaya.
Yeah. So Faridah ako hapa hivi, unaweza taka kuongea na yeye?
Naweza muongelesha
Ndio huyo hapa.
Hello.
na mambo.
Poa sana.
Mi ningependa kwanza niombe msamaha kwa yale yote yametokea,
Mhm. Mhm.
vituko zote zimefanyika.
Mhm.
Najua ulipitia mengi juu yangu, naomba msamaha.
Mhm.
Kila mtu aende na life yake, a move on na life yake kivyake.
Mhm.
Pia hakuna kitu itawahi kukuuliza, na wewe usiwahi niuliza kitu.
Mhm. Mhm.
Uko na maisha yako, mimi niko na maisha yangu, and life goes on.
Okay.
Yes.
Faridah, ungetaka nini kuambia Shedi nini?
Mi hata hakuna kitu nataka kuambia.
Yeah. Aniambie.
Nishakwambia kwa kamera, utawatch tu utasikia.
Bora usiniambie vitu mbaya tuanze kujibizana. Sina hiyo time ya kujibizana. Mimi nataka uende in peace, ukapate mtu mzuri, mtulie.
Mm.
Mi wakati wangu ukifika nipate mtu mzuri nitulie.
Okay.
Sasa nikikupigia simu nikiwa na shida unaweza nisaidia, ukiona shida naweza kukusaidia. Hakuna enmity.
Sawa sawa.
Shedi amesikia na mimi nimeshukuru on the way umeongea and that's the way tunafaa kuenda, unaona?
Yes bro. Kweli bro.
Tulisema kwamba in everything tunamweka Mungu mbele. Last time unaona vile ulikuwa ulienda ukaombewa. Na mimi tunaweza sema bro, mtu anaweza tumia uchawi, atumie uganga kwako, but ukiamini kwamba God anaweza everything na anashinda everything, haiwezi ikakuaffect.
Kweli.
Yeah, mi sijui the reason as to kutaka kukuja, Lakini you have your own reasons, si ndio?
I have a reason. Yeah, so si kukataa kuja hivi juu sitaki kummeet, lakini niko na reason. Ukiona mtu mzima ameamua kitu, jua huyo mtu ameamua.
Ameamua.
Pengine ningekuja pale tuanze furugu tena nini, alafu pia si hizi vizuri. Bro.
Okay, sawa bro, nimekusikia. Yeah, mimi nashukuru. Acha ameweze kumkabidhi vitu zake na hii story unajua zimekaa for long sana. Mimi nikiona kwamba tunamaliza hivi inakuwa a very good thing.
Ni kweli bro ako hapo, acha nimuongeleshe.
Yeah, kwa hapa.
Yes.
Ni private ama isikike?
Yes bro, acha isikike, haina mambo.
Okay.
Bro, ufanye vile nilikwambia. Sasa hatutaki lawama wala mzigo na sawa. Mali tutatafuta nyingine, haina shida. Wewe fanya hivyo nimekuambia, alafu ukimaliza nakuja tuonane. Sawa.
So guys, umesikia vile Shedi amesema. Shedi amesema kwamba yeye hataki like nini kuzungushana na watu sijui nini nini nini, isha happen, isha happen. So yeah, the thing is ameamua kukabidhiana hizi vitu na that's it. Wakati wako unaweza mkabidhi Faridah vitu zake na tujue.
So Faridah, venye brother yangu amekuambia huko umesikia everything. Unaona? So mi naomba sasa hivi nikisema nikupatia vitu zako, confirm vitu zako, ujue kama kweli ziko sawa. Kesho usikuje ukasema mara ulipewa fake, mara ulipewa nini. Unaelewa vizuri. Na venye amesema zake si lazima mpatie. Baada ako na mikono za kufanya nini, za kutafuta vitu Zingine. So guys, mi vitu zake ndo hizi hapa hivi. Nampea wenyewe mkishuhudia kama wana family. Ikitokea kesho aseme mara o, mara o, lakini pia kama mnajua kitu ambayo inafanyikia brother yangu, mwacheni tu. Hiyo ndio mimi naweza tusema.
Ah, sawa.
Ramsey,
Kwani tena
Wazi what? Si vitu zako ama?
mnanichezea akili? Ama mko mmeamua kusolve hizi vitu? Hii ni nini, Ramsey? For real? Hapa hakuna kitu.
Si vitu za Ramsey. Vitu zako zimekuwa saini, nimeziona mimi.
Umeziona?
Nimeona wa papers. Nimesoma and everything zilikuwa zako.
Ramsey, hizi ni nini? There is nothing here. Ama kuna kitu hapa?
Levyne, je, mimi sijuangi kuargue.
Atu argue like hii kitu hakuna kitu hapa.
So like sasa unajua
Like seriously. There is nothing here.
Levyne, sasa hivi tu nimetoka.
Cheki, mkiwa serious kusettle vitu mtakuwa serious.
Levyne,
What has happened? Bro, si kulikuwa na papers hapa ndani?